Jaji Mkuu Martha Koome amewaapisha waamuzi wawili hii leo watakaoongoza kesi za madeni madogo madogo jijini Nairobi. Mahakama hiyo itasikiliza kesi za hela zisizozidi shilingi milioni 1. Wakenya wengi wanaimani kuwa hili litawapunguzia udhia wa kusubiri haki kwa miaka bila mafanikio.
I, Cain Odhiambo Gweno, having been designated as an adjudicator of the Milimani Small Claims Court.
Hakimu mwandamizi Cain Odhiambo alikuwa wa kwanza katika jozi ya mahakimu walioapishwa leo kuamua migogoro midogo midogo. Martin Njeru Mutua akafuata.
You are taking the oath today will enhance access to justice by expanding the reach of the informal justice system to areas that are unserved by existing court system.
Koti hii iliyozinduliwa Aprili mwaka huu inatarajiwa kupunguza muda unaotumiwa kusikiliza kesi za fedha chini ya shilingi milioni 1.
To us, this seeks to unlock access to justice to our communities at the lowest level. This demands that you ensure that the court processes are friendly, flexible, and simple.
Kuleta hiyo makoti hiyo madogo madogo ni mzuri, sababu mwananchi wa kawaida akishikwa akipelekwa koti hizi ziko kwa sasa anafinyiliwa.
Itasaidia sana kutatua kesi nyingine za huku mashinani, sababu kesi nyingi zimekaa sana.
Wacha hizi koti ambazo zinatengenezwa, zinaundwa, siwepo ili msongamano wa kesi ndogo ndogo siweze kumalizika.
Wakenya wengi wamefariki wakisubiri haki yao mahakamani kutokana na ukonokono unaoshuhudiwa wakati wa kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi.
My question is, do I have a right as an individual? Do I have a right to justice in this country?
Cases inachukua muda sana. For example, zikikuja kuletwa huko kwa police, unaona zimetake time, zinakaa, zikipelekwa kotini zimemaliza mwaka mzima.
Makoti matano ya migogoro midogo yanapangiwa kuwekwa Fuata Nyayo, Embakasi, Kasarani, Mathare na Dagoretti katika kaunti ya Nairobi. Mengine 10 kwingineko kufikia Oktoba mwaka huu. Koti ya aina hii ya Milimani tayari imesajili kesi 1222.